Au mfano mbaya wa Mchomba alipowekeza kwenye Mkulazi 1, limradi likubwa hilo, namuza Mchomba hukuwa na feasibility study? Ah, ilikuwepo mheshimiwa. Hukuona kwamba mradi mkubwa? Ah, unajua, lakini ndio ile wakati ule. Naambia sasa wakati ule kama kitu hakikupi faida, unawekeza tu kwa sababu wakati ule, haiwezekani. Nikaambia Mchomba, hata mimi nikikuita, kikwambia wekeza pale, ukiona pana hasara, naambia mheshimiwa, pale kuna hasara, usiingie. Kwa hiyo muwekeze mkiwa mna hakika pesa inayoingizwa itarudi. Private sector, mtu wa private sector akiweka shilingi yake ameshafanya utafiti wa kutosha na anajua ameinvest shilingi 1 itamrudishia shilingi 3, na hapo baada ya kulipa kodi zote za serikali ana shilingi 3. Sisi tunaingiza tu unconsciously, whether itarudisha hairudishi, basi maamuzi ya kisiasa, wekeza, weka madude yako hapo, ni ghost investment zipo tu. Kwa hiyo mi natoa mifano, simlaumu mtu, natoa mifano muone.